Mungu atukuzwe ambaye alimleta mama yetu mlezi kutoka Dar es Salaam pamoja na katibu wake, lakini nadhani watajitambulisha. Mimi naweza nikashindwa kujizuia mpaka kwamba waseme, niseme kwamba Mungu awabariki sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimesimama tu nijitambulishe. Mimi ni mchungaji Musa na wa kanisa hili la Pentecoste Holiness, na ni mwangalizi wa section ya Shinyanga. Mungu amenipa neema hiyo, kwa neema ya Mungu kwa wakati huu mimi ni mwangalizi. Lakini pia kabla sijaenda kuleta meza kuu kutambulisha viongozi wengine, napenda nimtambulishe mama yangu, mama mchungaji, mahali alipo, ainuke apunge mkono namna hii. Karibu, Mungu akubariki sana. Amen. Yeah. Huyo siwezi kusahau. Mungu ambariki kwa sababu ananibariki na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Napofika hapo, nadhani nafasi si yangu sasa. Nafasi hii kuna askofu wa jimbo ndio mwenye mwongozo wote. Sasa nataka nirudishe nafasi kwa viongozi wa jimbo kwa ajili ya utambulisho wa meza kuu. Najua kule mmeshafahamiana, na kama ukipata kanema tu akakwambia simama ujitambulishe, katakuwa ni kanema tu kwa askofu wa jimbo akiamua itakuwa, lakini mimi sina lingine la kuongeza mahali hapo. Napofika hapo, nipende nimlete katibu wetu wa jimbo aweze kutambulisha meza kuu. Karibu kiongozi, Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Karibu. Makofi hayajatosha. Nisikilize, huyu ni kiongozi wa jimbo kanda ya Ziwa. Kupiga makofi na vigelegele kwa ajili ya kumkaribisha. Yes. Karibu. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Nishukuru kwa ajili ya mwangalizi wa section yetu ya Shinyanga. Mungu akubariki sana kwa kunikaribisha. Lakini nafikiri hawajapiga makofi kwa sababu ni tangu tumechaguliwa ni mara ya kwanza kusimama mbele yao. Kwa hiyo bado hawajatufahamu. Haleluya. Naamini nimeshatambulishwa, ni katibu wa kanda yetu ya Ziwa. Nimesimama mbele yako, lakini kwa majina yangu ninaitwa Johnston Joseph, niko pale Geita mjini. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa tunaendelea na utambulisho. Nishukuru kwa ajili ya wageni wetu kutoka ofisi kuu, lakini nishukuru kwa ajili ya baba yetu askofu wa kanda ya Ziwa na waangalizi wote pamoja na makatibu na wahazina wote. Mungu abariki kwa uwepo wenu. Na leo hii tuna tukio kubwa kabisa katika kanda yetu ya Ziwa. Tukio tulionalo ni kwa ajili ya kupata viongozi watakaoenda kusimama kuhakikisha wanaleta maendeleo na mapinduzi makubwa katika kanda yetu ya Ziwa. Ninaamini mahala ambapo kuna uongozi waga kuna mapinduzi makubwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na katika maombi tumeombewa vizuri, si ndio? Ulikuwa unasikiliza maombi? Mimi waga napenda sana kusikiliza maombi. Kwenye maombi tumeombewa, tunahitaji tumpate Daudi anaenda kumwangusha nani? Sasa je, leo tunampata Daudi. Haleluya. Sasa katika utambulisho ningeliomba ninapotambulisha ni vizuri ukasimama na mke wako kama mtapata neema ya kujitambulisha, lakini pia kama hayupo itakuwa sio kesi eti. Haleluya. Sio nini? Naomba kwanza tufahamu wachungaji walioko humu katikati yetu.
Yesu asifiwe. Samahani kuwakatisha, katibu alikuwa anaendelea, lakini kuna mwelekezo wa askofu. Sasa kuna waliokuwa nadhani sio waliokuwa, ambao ni viongozi wa CMDs kwenye kanda ya Ziwa. Niombe mashemasi wangu wawekee viti hapo. Upande wa idara ya wamama na upande wa idara ya CMDs. Kwa hiyo viongozi ambao wamekuwepo watengee viti pale waje huku mbele, kwa sababu hawajakabidhi mpaka watakapokuwa wamejivua ndipo watakapokuwa hatuwatambui, lakini watusamee pia, askofu amenikumbusha hilo, hatujalifanya. Karibu, Mungu akubariki.
Asante, Mungu akubariki ofisi kwa maelekezo mazuri. Mungu abariki sana. Nilikuwa nimefika kwenye sehemu ya kutambua wachungaji ambao tuko nao. Kwa hiyo ni vizuri pia kama mchungaji huku sasa tukufahamu kama upo, na ni vizuri ukasimama na mke wako sasa ili tuwafahamu. Hata tu ukijitambulisha mimi ni mchungaji wa sehemu fulani ili kusudi wakufahamu, itakuwa ni vizuri kwa ufupi pamoja na mke wako. Karibu kama kuna mchungaji huku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Tumaini Cosmas na tokea Biharamulo, pia ni mchungaji section ya Geita. Mungu awabariki sana.
Amen. Hatujaona mama. Asante. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Daniel Mazoya, nimeokoka, niko Shinyanga, Kihongwe, PHM, na mke mmoja na watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama hajaja, tuko pamoja.
Asante. Nimefanya hivyo kwa sababu tumekusanyika kanda, washirika wetu wanasafiri. Muone wachungaji, ukienda sehemu fulani tafuta mchungaji wako kaabudu mahala pale. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amin.
Mimi sasa na mimi nimtambulishe mke wangu eti.
Amina.
Nili kusudi wamfahamu. Mama, karibu jitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni mchungaji Jason, kwa jina naitwa Rose Felix, natokea Geita, section ya Geita. Mungu awabariki.
Amen.
Amina, amina, amina.
Asante. Tunaye mama mchungaji kwa sababu yeye amekuja na yeye ni single. Mchungaji alibaki. Sasa naomba na yeye tu awasalimie, yuko katikati yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi kwa majina ninaitwa Eliana mama mchungaji James, tuko pale Chibingo. Fika tu Gatoro unashuka ka kijiji kako kanakoitwa Chibingo. Karibuni sana Chibingo jamani, na Mungu awabariki.
Asante. Asante, Mungu abariki sana. Baada ya hapo sasa niombe sasa nitambulishe section. Section ilianze sasa na section ya Geita. Katibu karibu wa section ya Geita, jitambulishe.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Matias Andrew, niko Geita, lakini pia ni katibu katika section hiyo ya Geita. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Nina mke mmoja na watoto wanne, lakini hakufika. Barikiwe na Bwana.
Hakufika. Katibu wa section ya Shinyanga. Nafikiri wakuone tena kwa mara nyingine.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Ya, mara kwanza nilijitambulisha kwa logic ya kujitetea kwamba unafanya hicho kama nani. Sawa, wangeshangaa unaweza kumuita askofu wewe ni nani? Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri kujitetea mapema ili nisikilizwe kwa utulivu. Lakini kwa sasa nitambulisha kwa itifaki. Naitwa Mchungaji Ugolino bin Linus Msigara.
Namtumikia Mungu katika kanisa la PHM Shinyanga mjini. Ni mume wa mke mmoja na baba wa watoto wawili. Kwenye kanisa hili pia ni katibu wa sehemu ya mkoa wa Shinyanga, na mke wangu nimekuja naye, naomba simama tusalimie. Jitambulishe, jitambulishe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nawasalimu kupitia jina la Bwana. Amina. Nawapenda sana. Amina. Kwa majina naitwa Debora Leonard Lukova, ni mama mchungaji Msigala, Muhehe aliyeokoka. Karibuni sana Shinyanga na Mungu.
Amen. Na mimi pia ni Mhehe kutoka Iringa. Ukija tunakuchinjia kaleka. Mungu awabariki.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Sijatambulisha waangalizi kwa sababu wanazo nafasi ya kusema mbili na tatu inakuwepo. Kwa hiyo Mungu abariki sana. Kwa hiyo baada ya kuwatambulisha waangalizi, nimetambulisha makatibu, lakini tunaye nani mhasibu wetu wa section ya Shinyanga, lakini pia ni mhasibu wetu section ya Shinyanga. Lakini pia ni mhasibu pia kwenye ofisi yetu ya jimbo. Ndio maana sasa nikawa ninarukaruka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa naomba niende tena kwa section, lakini ninatambulisha ofisi sasa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba nitambulishe ofisi na asante. Naomba sasa nitambulishe ofisi. Nitaanza na mhasibu wetu. Tunao wahasibu wawili. Mhasibu mmoja hayupo. Naomba nianze na mhasibu wa jimbo, lakini pia na ni mhasibu pia wa kanda yetu ya Ziwa. Nikisema jimbo maana yake namaanisha nani? Shinyanga. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Lawrence Charles. Nimeokoka, nina mke mmoja na watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ya, huko nyuma nilipata watoto ambao sijaokoka, kwa hiyo nao wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitambulisho unashangaa watoto wengi ni wangapi? Kwa hiyo nao wengi. Mimi ni mhasibu wa kanda msaidizi, lakini pia ni mhasibu section ya Shinyanga, lakini pia ni mzee wa kanisa hapa tulipo kanisani. Mungu awabariki.
Asante. Basi naomba nimtambulishe katibu, makamu katibu wa kanda yetu ya Ziwa. Naomba karibu uweze kusalimia watakatifu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Ni mara yangu ya pili kuwepo hapa. Japo mara ya kwanza nimesimama hapa ilikuwa bado mambo mazuri Bwana Yesu hajayaleta, lakini sasa tayari naona kunapendeza. Nguvu ya Mungu imetulia hapa na sisi tumetulia mbele za Yesu. Yesu ni mzuri. Naona wana wa Mungu na watumishi wa Mungu wanang'ara. Wote tumshangilie Bwana kwa hilo. Na kwa majina yangu mimi ni mchungaji Cosmas Madonde. Nina mwanamke mmoja kipenzi, mtamuona. Na mimi ni makamo katibu wa kanda ya Ziwa. Huyu ni ndugu yangu, huyu tunafanana hata mkiangalia. Lakini basi tutoke huko, mimi ni mwangalizi wa sehemu ya Geita. Mungu awabariki. Naomba sasa, naomba, sio amri, Naomba kipenzi sasa asimame awasalimie.
Nawasalimia kwa jina la Yesu.
Amina.
Mimi mama mchungaji Cosmas.
Amina.
Karibu kwetu Biharamulo na Mungu awabariki.
Amina.